Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo kikosi cha Yanga kinashuka dimbani kuvaana na Namungo. Wanashuka dimbani huku pia wakiwa na kumbukumbu kwa mchezo wa siku ya jana, wapinzani wao Simba wameibuka na ushindi. Hivyo mchezo wa hii leo wanahitaji nao ushindi ili waendelee kujiweka sehemu salama kwa aina ya msimamo jinsi ulivyo. Hii leo Nabi amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Golini yupo Djigui Diarra kama kawaida. Djigui Diarra anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Hivyo tunafahamu kwamba ametoa clean sheet 4 kwenye michezo mitano, hivyo na mchezo wa leo atakuwa akihitaji clean sheet. Lakini pia beki wa pembeni yupo Juma Shabani, yani pembeni kulia. Juma Shabani tunafahamu tayari amejijengea nafasi ya kwanza kwenye kikosi. Hii hapa ni kutokana na ubora wake alionao. Lakini pia beki wa pembeni kushoto bwana mdogo Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Kibwana Shomari, umahiri wake na ubora wake ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya Nabi aendelee kumwamini. Lakini pia mabeki wa katikati wawili, yani Bakari Nondo Mwamnyeto, hii leo atakuwa kwenye eneo la ulinzi. Tunafahamu Bakari Nondo Mwamnyeto ameimprove, ameongeza ubora kwa kasi ya hali ya juu, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Dickson Job. Dickson Job tunafahamu anakaba vizuri, anapiga pasi vizuri, hivyo ndivyo ambavyo anacheza. Kocha Nabi anashindwa kumweka beki mwingine kwenye eneo hilo ni kutokana na ubora wake. Lakini pia hii leo kwa upande wa viungo wa katikati kuna mabadiliko. Khalid Aucho hii leo anakosekana. Hivyo kwenye eneo hilo ambaye Yannick Bangala atakuwepo. Yannick Bangala kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Mukoko Tonombe. Ya maana kwamba kwenye kiungo cha katikati kinabadilika, kinakuwa namna hiyo. Hii ni kutokana na upande wa Khalid Aucho kukosekana. Hivyo Yannick Bangala pamoja na Mukoko Tonombe watakuwa wakicheza kwenye eneo hilo. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji Faisal Salum Toto, Feitoto anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kama kawaida. Feitoto mabao matatu, assist moja, amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga na ndicho kitu pekee ambacho kinamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi. Lakini pia Ducapel Moloko atakuwepo winga wa kulia. Ducapel Moloko tunafahamu tayari ana mabao mawili, kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya, ana assist moja. Hii yote ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha kwenye kikosi cha kwanza. Mikimbio bora, akiliona lango, kukosa kwake inakuwa ni kwa bahati mbaya sana, hivyo atakuwa kwenye eneo hilo. Lakini pia Faridi Maliki Musa atakuwepo kwenye winga ya kushoto. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anacheza. Yeye mara zote amekuwa bora. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anajituma. Lakini pia eneo la ushambuliaji, Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele tunafahamu ubora wake, mabao mawili mpaka sasa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ubora wake ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wa Nabi anakiamini. Nirejee kikosi alafu pia utoe maoni yako kwa jinsi ambavyo nakiona. Je, Yanga watatoboa hapo baadaye? Djigui Diarra nambari 1, 2 Kibwana Shomari, 3 Juma Shaban, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Dickson Job, 6 Yannick Bangala, 7 Ducapel Moloko, 8 Mukoko Tonombe, 9 Fiston Mayele, 10 Feitoto, 11 Faridi Maliki Musa. Yanga itakuwa namna hiyo dhidi ya Namungo. Hiki ndicho kikosi ambacho mpaka sasa hivi hakijaweza kufungwa wala kutoa sare. Hivyo Yanga watakuwa wanahitaji ushindi kwa sababu kumbukumbu michezo yote minne ambayo wamekutana Yanga na Namungo yote ni sare. Hivyo Yanga watakuwa wanahitaji ushindi wa kwanza kwa upande wa Namungo hii leo. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.